Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Mwenyekiti Sheikh Nurayn Amri pamoja na katibu, mimi hata nasema dakika 3 ni nyingi, lakini nina mambo mawili muhimu na niyasema kwa muhtasari. Jambo la kwanza, wenzetu walipotaka kufanikisha walitumia neno linaloitwa kalamu, waliandika. Yaani haya tunayoyasema hapa yalirekodiwa, nasema enzi za nyuma yalirekodiwa, wakawa nayo mpaka leo. Ukienda katika ofisi zao utayakuta. Kwa hiyo wanajua alianza ni nani, mwenyekiti wa kwanza ni nani na mwenyekiti wa pili ni nani, mpaka wanafikia hapa. Tatizo tulilonalo la kwanza kabisa ambalo litatuumiza, hatuandiki. Hapa tunaweza tukaulizana tuliomo humu, tumeshajiorodhesha, si wengine hatujapata kujiorodhesha.
Wataorodhesha.
Sasa unapojiorodhesha unajenga mfumo wa pili, lakini mfumo wa kwanza nilikuwa naomba mwenyekiti, ikiwezekana leo, hata kama tumeshatoa, tujenge umoja huu wa kanda uwe mzito, tupate angalau kila kanda mjumbe mmoja mmoja mtakayeshirikiana naye kabla ya kuja kwenye kikao. Hizi rejea hizi tuwe nazo, tumefanikiwa vipi, tumekwama wapi na tunaelekea wapi. Tusipofanya hivyo, haya tuliyoyasema tutakapoingia kwenye kikao kingine ni hayo hayo, ndio tarudia, tutarudia, tutarudia, tutarudia. Lakini mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna watu wenye hela kama Waislamu, hawapo. Ila mipango ya kuzipata hizi hela leo, kwa kuwa tuko peke yetu, tuzungumze ukweli, sio watu wa nje, ni sisi. Sisi hapa tukikubaliana kwamba angalau tuchange 3,000 ya kanda kila mwezi, 3,000 unaituma kwenye kanda kwamba isaidie kuandika, isaidie siku ya kukaa kama tulivyokaa, robo ndio itafanya kazi hiyo. Mwisho maneno, tuna maneno mengi, utekelezaji ni mchache. Sheikh, nakuomba mwenyekiti, maneno tuyaache, twende kwenye utekelezaji. Mwisho wa maneno yangu, vijijini, hawa wote wenzetu mnaoona wanatoka vijijini, mataasisi mengine yasiyokuwa ya dini ya Kiislamu hawakuanzia mjini, walianzia vijijini kisha wakajenga mjini. Sasa sisi tumepata bahati nzuri au mbaya, tunaanzia mjini, tuangalie kama tutajenga wapi vijijini, lakini haitawezekana. Vijijini huko ndiko turudi huko, ndio kuna watu, ndio kuna misikiti, ndio kuna kila kitu.
Ndio kuna watu,
Tukisha kuna ardhi huko huko, tukisha wajenga hawa, halafu tukisha wajenga wakakamilika, turudi nyuma tuombe sadaka, tuombe zaka.
kuna ardhi huko
Sasa unakwenda kumuombaje mtu ambaye hujamjenga fikra? Kuna watu leo wanauza kahawa, tuseme sisi wanaolima kahawa, analima kahawa we mwaka mzima, akija kwenye kuboresha kupata, anakuambia alhamdulillah nimepata milioni 2 au 3. Namwambia zaka, anasema zaka ya wapi? Yaani hata atakuuliza neno zaka ya wapi, huna jibu, kwa sababu hujaanza fanya nini Kumwelimisha.
kumuelimisha.
Turudi vijijini, hapa hatujachelewa, tukae mjini, lakini turudi wapi? Vijijini. Tukishaingia vijijini tukapaimarisha, kila Muislamu akawa na uwezo wa kujua tufanye nini. Shilingi 3,000 kwa mwezi si nyingi. Mwisho niseme hawa kina mama ni mashahidi. Sasa tuanzie kina mama hao. Wallahi nakuapia mbele yako Sheikh mwenyekiti wetu wa kanda, hakuna mama anayemaliza mwezi bila kujiunga na kikundi ambacho anaweza akatoa shilingi 10,000 kwa mwezi, hayupo. Hao kina mama wanadanganya,
Wote wana vikundi vya hatari sana.
wana vikundi hatari, yani kila mwezi atoe 10,000 au 10 na ngapi, 20 mpaka 10 mpaka 40. Sasa muulize, hivi vikundi vina jina la Kiingereza kinaitwa ushabi. Sasa tujiulize, kwenye baraza wameshaba na wapi? Hata kwa mwezi wa tushaba shilingi 5,000 5,000 wameshaba wapi? Haya yote tusije tukaenda mbele nyuma sana, Tuyaazimie, tuyaweke, tumalize, tuingie kwenye kanda, halafu mwaka ujao tujiulize, hivi tuliyoazimia tumeyatekeleza? Na kama tumeshindwa, tumeshindwa wapi?
Tunashinda. Tunashukuru.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tunakushukuru. Tunakwenda Misenyi tayari, Muleba tayari, tunakwenda wa Bukoba DC.